Majina naitwa Dr. Mikali Msangi, ni daktari bingwa wa watoto Amana Hospitali. Amana Hospitali tuna huduma ya watoto wachanga, na katika watoto wachanga ni watoto ambao wamezaliwa kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 28. Na hawa watoto kuna watoto ambao ni njiti, wale ambao wanazaliwa kabla ya wakati, yani kabla ya kufikisha ule umri wa kuzaliwa. Katika hawa watoto tumekuwa tunawahudumia kwa miaka mingi sasa, na kwa statistiki zinaonyesha kila mwaka tunahudumia takribani ya watoto 1500 kati ya watoto 5000 ambao tunawalaza ambao wanakuwa wamezaliwa kwa wakati. Kwa hiyo katika hiyo tunaona asilimia iko 30. Watoto wanaozaliwa njiti ni asilimia 30 ya watoto ambao tunawalaza katika wodi yetu ya watoto. Na pia tuna changamoto kwamba katika hawa watoto asilimia 9 huwa wanafariki. Kuna kipindi hapa nyuma mwaka jana tuli experience mama ambaye alifariki kwa bahati mbaya na alizaa mtoto ambaye ni njiti. Mtoto alikuwa na uzito wa kilo 1 na yule mtoto ndugu akahitaji kumchukua baada ya yule mama kuwa amefariki. Lakini tukawashauri kwamba hawezi kumchukua yule mtoto kwa sababu yule mtoto ana uzito pungufu na complication zipo nyingi wakienda nyumbani. Kwa hiyo tukawashauri kwamba katika wale ndugu walionao basi waangalie nani ambaye anaweza akamsaidia mtoto. Na walikubali, kuna mmoja akajitolea akamsaidia yule mtoto, kwa yule mtoto akaongezeka na uzito ulipofikia ambao unaridhisha, then tukamruhusu akarudi nyumbani. Mwaka huu tukapata changamoto nyingine mnamo mwezi wa kwanza, kulikuwa kuna mama ambaye aliumwa, alipojifungua aliumwa sana, akazidiwa, akapelekwa Muhimbili. Kwa hiyo mama akiwa katika matibabu Muhimbili, sisi tukawa tumebaki na mtoto wake ambaye ni njiti. Yule mtoto alikuwa ana uzito mdogo, tukawa tunajaribu kwa staff iliyopo kwamba tunapeana zamu, anampa maziwa, lakini uzito wa yule mtoto ulikuwa hauongezeki kwa kama tulivyokuwa tunataka, kwa sababu yule mtoto ilikuwa inabidi akae mwenyewe, asikae na mama, kwa sababu mama yuko Muhimbili. Na yule mtoto tulivyokaa naye akawa anaongezeka, lakini kwa kiwango ambacho hakiridhishi. Tulipofanya baadaye mawasiliano na Muhimbili, wakatuambia kwamba yule mama ameruhusiwa na ameshaondoka, lakini kumbe mama yule kwa bahati mbaya hakutaka kurudi hospitalini kwetu kufuatilia mtoto. Kwa yule mama akaondoka. Kwa hiyo tukajikuta tumebaki na mtoto ambaye hana mama, ametelekezwa. Kwa hiyo plani ilikuwepo ni kwamba mtoto aongezeke uzito tumpeleke kituo cha kulelea watoto. Na baada ya kufanya mawasiliano na hicho kituo, nao wakasema kwamba ni vizuri mtoto awe amefikisha uzito wa kilo 2. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kwamba tunafanyaje ili aongezeke. Kwa hiyo kadri tulivyokuwa tunaendelea kujaribu kuangalia namna sisi wenyewe tunajipanga, lakini pia watoto walikuwa wengi sana. Kwa siku tulikuwa tuna watoto wanaenda kati ya 80 mpaka 100. Kwa hiyo kuna wakati wale watoa huduma wanazidiwa, wanashindwa kumpa kwa wakati maziwa, lakini pia mtoto anakosa kuweza kupata lile joto vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika kipindi kile kukatokea mama ambaye alikuja kumsalimia mama mwingine ambaye alikuwa amezaa mtoto njiti, rafiki yake. Yule mama akawa anamuelezea kwamba hapa katika hii wodi kuna mtoto ambaye mama yake amemtelekeza. Kwa hiyo yule dada akavutwa kwamba kumbe kuna mtoto ambaye ana changamoto kama hii, kwa hiyo akatamani kwamba amsaidie. Ndipo yule dada tulivyoongea naye akasema kwamba yuko tayari. Tukajaribu kuangalia, tukamwambia awasiliane na mume wake, na mume wake pia akasema yuko tayari. Kwa hiyo yule dada akajitolea kuweza kumtekea yule mtoto. Yule mtoto tukimkabidhi alikuwa na kilo 1.5, na ndani ya wiki moja yule dada aliweza kumhudumia vizuri. Alihakikisha kwamba yule mtoto kila anampa kwa wakati maziwa, anamweka katika ile ngozi kwa ngozi. Kwa hiyo mtoto alikuwa anapata joto vizuri, mtoto alikuwa anaweza kupumua vizuri, alipata ile care ambayo ilikuwa inatakiwa, na akaongezeka uzito akafikisha kilo 2. Na baada ya hapo kule Msimbazi wakaweza kumpokea Msimbazi Center kwa ajili ya kuweza kuendelea kumtunza yule mtoto. Na akiwa pale pale kukatokea changamoto, wamama wengine wawili wakawa wamejifungua katika nyakati tofauti watoto ambao wana uzito pungufu, na wale nao wakapotea katika mazingira ya kutatanisha, kwa sababu inaonekana ilikuwa ni mimba ambazo hawakutaka, unwanted pregnancy, kama tunavyojua kuna changamoto hizo. Kwa hiyo waliondoka na wakatuachia tena watoto ambao walikuwa wana uzito pungufu.
Kwa hiyo hiyo ikatupelekea kumwomba tena yule mama kwa mara nyingine atusaidie, na akafanya vile tena kwa moyo vizuri kabisa, na tukafanikiwa kwa wale watoto wakanyanyuka tena uzito wakafikia kilo 2. Kwa hiyo wale watoto wawili waliofuatia wakafikia kilo 2 na tukawapeleka Msimbazi Center, na kwa sasa wote watatu wako huko.
Kwa maelezo hayo, kuna mwingine anaweza.
Wachanga ambao wana umri kuanzia siku ya kwanza ya kuzaliwa, nasema day 0 mpaka siku 28, wenye matatizo mbalimbali akiwemo hao watoto njiti. Watoto njiti, tunaposema watoto njiti ni mtoto ambaye amezaliwa na uzito pungufu. Uzito pungufu ni chini ya kilo 2.5. Huo mtoto akizaliwa chini ya hapo tunasema huu ni uzito pungufu, anahitaji kukaa kwenye uangalizi maalum, hasa hasa vyumba vyenye joto. Na pia tuna watoto wengine wagonjwa, wengine wanaletwa wakiwa wameokotwa, wametupwa na mama zao, inakuwa ni police case. Tunawapokea nao, tunawahudumia kiafya, wakishapata nafuu basi tunawaunganisha na ustawi wa jamii ambao wanawatafutia makao maalum. Lakini wodi yetu ina uwezo wa kupokea watoto 83 kulingana na vitanda, lakini wakati tuna mwingine watoto wanakuwa wengi zaidi ya hapo, nafika watoto 100 kipindi cha season, lakini wanapopungua napo hawezi kuwa wachache kiasi kikubwa sana, inaishia namba labda 68 au 70, kwa sababu wanakuwa wamepitia polisi, wakishatoka polisi wanapita ustawi wa jamii, wanaletwa hapa. Mwanzoni kabisa huwa tunawaita tu unknown, lakini wanapokaa, kadri wanapoendelea kukaa, tunawapa majina. Tunawapa majina, pengine majina ya watumishi wa humo humo ndani au majina ya watumishi wa ustawi wa jamii. Wengi sana wamepita wanaitwa Maria, jina langu mimi. Mimi ndio bibi humo ndani. Naitwa Maria, wengine Maria Sofiani au majina ya wale watu wa social welfare tunawapa, huwa hawaondoki bila majina. Yeah.
Labda mpaka sasa hivi ni watoto wangapi ambao mmewapeleka kwenye hayo makao ya Msimbazi Center?
Kwa kweli ni watoto wengi kutokea anzia tulipoanza kitengo hiki, labda tuseme kwa mwaka huu wa 2023 tumeshapeleka watoto kama 12 waliokuwa wametelekezwa, wengine wameokotwa, wametupwa na mama zao. Na pia pamoja na watoto waliotelekezwa, kuna watoto wengine wanakuwa wanafiwa na mama zao, na wenyewe huwa tunakaa nao kwa muda mrefu pia, kwa sababu ndugu wanakuwa wanajipanga namna ya kuchukua. Kwa hiyo wale watoto wanakuwa wanatunzwa tuna wauguzi, nawalisha, nawaogesha hivyo.
Okay. Na labda tukichukulia kwa mwaka, labda estimate ya kwa mwaka mmoja ni watoto wangapi ambao wanaokotwa na kutelekezwa na wapelekwa Msimbazi Center?
Wanaweza wakafika hata 50. Watoto wenye uzito pungufu. Kati ya watoto wenye uzito pungufu tunasema kuna wale ambao hawajafikia, mimba haijafikia umri wa miezi 9, na wale ambao wengine wamefikia mimba imefika miezi 9 lakini bado wana uzito pungufu, wale wanakuwa wamekomaa vizuri. Ukiwatunza kwa joto la kawaida wanaendelea vizuri. Ila wale ambao wamezaliwa mimba haijafikia umri na wana uzito pungufu wanaitwa njiti, si ndio eh? Sasa wale njiti wanahitaji matunzo maalum. Wakifika awali tunawaweka kwenye chumba cha joto ambapo pengine watahitaji labda mashine za kupumulia, oksijeni na uangalizi maalum. Lakini wanapokuwa wameshakaa vizuri na uzito ule pungufu, wanahitaji sasa kutunzwa kwa njia, kwa sababu watoto ni wengi. Tukiwaweka kwenye chumba kimoja wana banana na chumba ni kidogo, wanaweza wakawa wanalala wawili wawili, lakini tunawaweka kwenye chumba, mama anabeba mtoto wake. Ngozi inaitwa ngozi kwa ngozi, hiyo jina la kawaida, ila unaita kangaroo kwa sababu mama anakuwa amepakata mtoto wake kifuani. Yule mtoto alikuwa hana nguo, amevaa tu kinepi na mama yake amemkumbatia. Njia hii ni nzuri sana, inasaidia mtoto kuongezeka uzito kwa haraka sana. Na kama labda tungekuwa na sehemu kubwa, watoto wengi wangekuwa wanasaidika kwa haraka na wanaweza kuondoka kwa ile hospital. Ukaaji wa hospitalini wa muda mrefu Ungepungua, sababu mtoto ili aruhusiwe angalau afike kilo 1.5, lakini anafikaje kilo 1.5 kwa kukaa tu kwenye joto la kawaida? Lakini akikaa kwa mama yake ngozi kwa ngozi, ndani ya wiki moja tu unajikuta tayari ameshafika kilo 1.5, anaenda nyumbani. Atarudi kuja kuangaliwa kila baada ya wiki mpaka atakapofika kilo 2.5. Tunakwama kwa sababu ya uchache wa chumba. Chumba kina vitanda vichache, kwa hiyo hatuwezi kuingiza wamama wengi wa kutosha. Hiyo.
Sasa ili iweze kutosheleza, labda mnahitaji labda vitanda vingapi? Mna vitanda vingapi sasa hivi na labda mnahitaji vitanda vingapi ili kina mama waweze kukaa nao?
Sasa hivi tuna vitanda 6 tu, lakini tungepata vitanda hata 24 au 30. Yaani tuipate 24 tuongezee na hivyo vilivyopo 6 viwe 30. Kina mama wangelala vizuri comfortable na watoto wao. Ya, na wasingekaa muda mrefu hospitalini. Wangekaa kwa muda mfupi wakaondoka. Hiyo inapunguza gharama kwa familia, kwa sababu kuja kuleta mtoto mara kuja kuleta chakula. Pia inapunguza gharama kwa hospitali kumhudumia, umeme, madawa na nini. Pia inapunguza gharama pia hata kwa taifa, kwa sababu tutakapopunguza hospital stay hata bajeti ya nini itapungua ya kumhudumia yule mtoto akiwa kwenye mashine. Mashine inahitaji umeme, inahitaji mtu wa kuioperate mara kwa mara. Na pia hata watumishi wachache wanaweza kuhudumia watoto wengi kwa wakati mmoja, kwa sababu kila mtoto anakuwa yuko chini ya uangalizi wa mama yake.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.